Mtoto, hebu nikumbatie kidogo. Ai jamani, Mwasi, umechelewa sana.
Nilikuwa napika
Unapika manini nyumbani huko?
mavitu matamu matamu.
Nimekumisi.
Kweli.
Niko zangu Mkongo huko, mamoyo yako Tanzania.
Kweli.
Yeah, nakupenda wewe. Ah, yani nakwambia nimetoka mafriki nimekuja malodi malodi na yani napeleleza peleleza manjia. Unajua huko ni mauswahilini. Nakupenda wewe.
Jamani, nilikuwa sitegemei.
Alo. Yaani simuona nimekuwa mweusi.
Yaani umekuwa mweusi jamani.
Unajua nilikuwa nimekwenda Masuda kuna mavitamini nikachukua mahela nikapeleka. Nikamwambia chukueni mahela mnunue mabunduki. Hey, Mwasi.
Jamani, pole.
Sema Mwasi, haki ya Mungu mimi nakupenda mamangu. Nakupenda kutoka kwa moyo. Nataka unizalie mapeti wazuri kama mama yao. Allah. Unasemaje jamani? Ah, jamani. Sasa haya madude gani yanakuharibu hivi?
Si unajua tena kama hivyo uliondoka huko. Mimi sina losheni, sina nini, nipo tu.
Ungeniambia, ungenigongea makolonga WhatsApp ukanitumia mapicha wa sura. Bibi mimi masura tayari na machupi, ningekuletea mavipodozi. Ila mama, usijali. Nakwenda binti mzuri. Nakwenda na kuletea kabati la vipodozi unaoga.
Kweli?
Yeah.
Nitafurahi jamani, na mimi nitaanza kung'aa maana
Mone. Sasa Mwasi kaombi kangu kale vipi sasa bana? Mimi ndo nisharudi toka Kongo bana.
Ombi lako nilikuwa nimefikiria. Ila hata sijali shoga.
Hii jamani, Mwasi, siamini nataka uniletee nani vipi mdogo.
Nilikuwa nakuwaza.
Sasa Mwasi, sikiliza. Mimi hapa sijatembea na keshi. Sawa? Wewe baadaye nakugongea masimu, tunakutana pale pale kwenye ile bamu kubwa. Leo nataka ule masafari na ule manyama ya kuchoma mandizi ya kubanika, yani leo utoe mashavu kweli kweli. Kwenye dakapendezi afu twende zetu mimi nakusubiri hapa.
Sawa, tena kuoga nitapendeza hata usijali.
Wacha na kimwanya chako. Haya bibi, Mwasi nakusubiri.
Haya, baadaye.
Haya, haya. Ah, tete la Tanzania hilo. Imani.
Mwanangu ni noma.
Mama vipi sasa?
Wewe nini wewe unajiita nani? Wewe mkongo umekuwa lini mkongo wewe?
Mkongo wapi bwana na wewe mbona kuchanganya changanya mada?
Eh? So wewe unajiita wewe mkongo toka lini wewe? Umekuwa mkongo lini wewe?
Allah. Bila kumwambia uongo mimi nampata yule mtoto.
Ah bana wewe bana umezidi sasa. Sasa mbona unakuwa mwongomo? Wewe si Mluguru wewe.
Mimi Mluguru kabisa kwetu huko. Unaona?
Sasa kumbe.
Sasa wewe bila mtoto bila kudanganya unampata vipi? Unajua ukimtaka mwanamke wa Kitanzania au mwanamke wa Dar es Salaam, mnunulie kijola.
Ndio.
Mwambie leo na kijola chako, njoo uvae, kuna shughuli sio shoga. Mtoto anakuja anamwacha hata mume wake. Yeye anafuata kijola. Sasa ule bila kumwambia uongo unampata.
Mimi nimemwona mtoto kashajaa. Sasa sikiliza bwana Bangala. Kusema kweli kweli, kwa sababu gani nakwambia? Wanawake wa Dar es Salaam bila kuambia uongo, bila kuwadanganya, wapati na wanawake wazuri bila kuwa na uongo utaishia kuwaita mashemeji.
Allah! Allah! Allah!